بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وجاء في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والدعاء للميت حديث أبي أمامة ابن سهل بن حنيف عن رجال من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، رواه الحاكم وصححه ووافقه الذهبي. Imekuja katika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwombea maiti hadithi ya Abi Umama ibn Sahl ibn Hanif kutokana na watu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu al-Hakim wa sahahahu wa wafaqahu adh-Dhahabi. Sheikh Al-Abbad hafidhahullah akielezea dalili za takbira hizi nne na kinachosemwa baada ya kila takbira. Kwa baada ya takbira ya kwanza suratul Fatiha, baada ya takbira ya pili salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, baada ya takbira ya tatu ni kumwombea dua maiti. Qala jaa fi at-takbirati al-khams fi as-salati ala al-mayit hadithu Abd al-Rahman ibn Abi Layla عن زيد بن أرقم قال كان زيد يكبر على جنائزنا أربعة. Alikuwa Zaid akileta takbira kwa majeneza yetu, yani kwa maiti wetu takbira nne. Wa innahu kabbara ala janazatin khamsa, na hakika yeye alileta takbira kwa maiti takbira tano. Fasaltuhu, nikamuuliza, faqal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbiruha, alikuwa mtume wa Allah sallam akileta takbira hizo tano za salatu ala almayit, takbira tano badala ya nne. Alhadith rawahu Muslim wa rawahu Tirmidhi wa qala hadithu Zaid ibn Arqam hadithun hasanun sahih. Kwa takbira nne mpaka takbira tano zimekuja katika sunna, rawahu Muslim. وقد ذهب بعض أهل العلم إلى هذا من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم رأوا التكبير على الجنازة خمسة. Wamekwenda baadhi ya ahlul ilmi wenye jambo hili katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wameona kwamba takbira katika sala ya maiti ni tano, si kwamba zile nne hakuna, ziko nne na ziko tano. وقال أحمد وإسحاق إذا كبر الإمام على الجنازة خمسا فإنه يتبع الإمام. إذا كبر الإمام على الجنازة خمسا فإنه يتبع الإمام. إمام أكلت تكبيرتان وصلاة جنازة فإنه يتبع الإمام، hakika hufuatwa imamu huo, maamuma pia walete tano. Si akiongezea tano watu wamwambie subhanallah subhanallah. Akileta tano na maamuma nao walete tano, sababu ni sunna ipo. Kwa hii ni dalili ya takbira tano katika salata ala aljanaza. Rabi'an, qala Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, ikhtalafa ahlu al-ilmi fi raf'i al-yadayn fi takbirat al-janaza. Wametofautiana ahlu ilmi katika kuinua mikono katika takbira hizi za sala ya jeneza, kwamba je, wainua mikono zote au ni ile ya mwanzo peke yake takbiratul ihram? Qala at-Tirmidhi aqiba hadith wakhtalafa ahlu al-ilmi fi hadha, maulama wamekhtalifiana katika jambo hili. Faraa aktharu ahli al-ilmi min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ghayrihim an yarfa'a ar-rajulu yadayhi fi kulli takbiratin ala al-janaza. Sema wameona wengi katika ahlul ilmi katika masahaba wa Mtume sallam na wengineo kwamba mtu ainue mikono yake katika kila takbira ya sala ya jeneza, kila takbira ainue mikono. Wa huwa qawlu Ibn Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaq.
Hiyo pia ni kauli ya Ibn Mubarak na Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad na Ishaq. Waqala ba'du ahli al-ilmi la yarfa'u yadayhi illa fi awwal marra. Baadhi ya ahli al-ilmi wasema hainui mtu mikono yake isipokuwa mara ya mwanzo tu, ile takbira ya mwanzo ndiyo ainue mikono, nyingine zote mikono inakuwa pale katika kifua bila kuiinua. Kwa hii ni ikhtilaf baina maulama, na yote ni jaiz. Yote haya kauli zote mbili hizi ni jaiz, ni sunna. Wa huwa qawlu ath-Thawri wa ahli al-Kufa. Qala shaykhuna al-Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah fi ta'liqihi ala Fath al-Bari al-mujallad الثالث صفحة 90 بعد المئة، وأخرجه يعني حديث ابن عمر في رفع اليدين في تكبيرات الجنازة الدارقطني في العلل بإسناد جيد عن ابن عمر مرفوعا. الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله alipofanya taaliq katika Fath al-Bari akasema wa akhrajahu, yani hadithi Ibn Umar, hadithi Ibn Umar katika kuinua mikono katika takbira zote za sala ya jeneza, al-Imam ad-Daraqutni fi al-Ilal kwa isnad jayyid an Ibn Umar marfu'an, wa sawwaba waqfahu li'annahu lam yarfa'ahu siwa Umar ibn Shabbah. Asema ameifanya sawa kwamba ni maukufu hadithi hii kwa Ibn Umar. Hadithi hii ni maukufu kwa Ibn Umar, si marfu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, لأنه لم يرفعه سوى عمر بن شبة. والأظهر عدم الالتفات إلى هذه العلة. الشيخ العباس sema lakini dhahir zaidi ni kutozingatia ila hii sababu hii, lianna Umar almadhkur thiqa, sababu huyu Umar ibn Shabba aliyetajwa ni thiqa, fayukbalu raf'uhu, itakubaliwa rafi yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lianna dhalika ziyadatan min thiqa wa hiya maqbulatun ala arrajih inda a'immati alhadith. Hiyo ni ziada inayotokana na mtu thiqa, na ziyadatu thiqa maqbula, inakubaliwa kwa kauli yenye nguvu kwa maimamu wa hadithi. Wa yakunu dhalika dalilan ala shar'iyyati raf'i al-yadayn fi takbirati al-janaza, itakuwa hiyo ni dalili ya sunna ya kuinua mikono katika takbira zote za jeneza. Kwa masala khilafia, lakini Sheikh Al-Abbad ametilia nguvu hii kwamba ni sunna na imesihi na ni dalili hii hadithi hii, na ameirufaisha huyu Umar ibn Shabba na ni thiqa, ni thiqa Kwa hiyo kauli mbili zote zinafaa, za kuinua mikono katika takbira zote na pia kuinua mikono katika takbira ya mwanzo peke yake. Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Ahkamul Janaiz amekwenda kwamba ni takbira ya mwanzo peke yake ndiyo mtu anainua mikono, takbira nyingine hainui mikono. Kwa hiyo ni masala khilafia, kauli zote hizi zina dalili. Qauluhu wayustahabbu liman lam yusalli alaiha an yusalli alaiha idha wudi'at, na ni sunna kwa ambaye hajalisalia jeneza alisalie likishawekwa, au baada dafni ala alqabri, au alisalie baada ya kuzikwa asali juu ya kabri. Wayustahabbu liman lam yusalli alaiha an yusalli alaiha idha wudi'at au baada dafni ala alqabri, ni sunna kwa ambaye hajalisalia jeneza alisalie likishawekwa au baada ya kuzikwa ala alqabr. Walau jamaa, japokuwa ni kundi kubwa, japokuwa watu wasali jamaa wamsalie hapo katika kabri baada ya kuzikwa. Walau jamaa, japokuwa ni jamaa watakaomsalia hapo, si mtu mmoja, ila shaharin, mpaka muda wa mwezi mmoja baada ya kuzikwa. Yajuzu sunna ya kumswalia maiti huyo baada ya kuzikwa mpaka mwezi mmoja. Wala ba'sa bidafni laylan, wala sio vibaya kuzikwa muislamu usiku. Wala ba'sa bidafni laylan, si vibaya kuzikwa usiku.
Wayukrahu inda tulu'i shamsi wa inda ghurubiha wa qiyamiha, na ni makruhu kuzikwa Muislamu wakati jua linapotokeza asubuhi, wa inda ghurubiha, na wakati jua linapozama jioni, wa qiyamiha, na linaposimama katika mbingu ile mchana saa 6 pale, ni makruhu nyakati hizi tatu. يقول الشيخ العباد حفظه الله: تقدم عند التكبيرات الأربع في صلاة الجنازة قريبا حديثان في صلاة النبي صلى الله عليه وسلم بأصحابه على رجل وامرأة بعد الدفن. Zimetangulia katika kuelezea kutajwa takbira nne katika salati aljanaza hapo nyuma karibu, zimetangulia hadithi mbili katika kusali Mtume sallam na masahaba wake kumswalia mwanamume mmoja na mwanamke mmoja baada ya kuzikwa. Zimetangulia hadithi mbili zinazoelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walimswalia mwanamume mmoja na pia wakamswalia mwanamke mwingine baada ya kuzikwa. Kwa hiyo sunna hii ya kumswalia maiti baada ya kuzikwa ni sunna thabita, imethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mwanamke aliyekuwa akisafisha pale msikitini kwake akamkosa siku kadhaa, Mtume baada ya kuuliza akaambiwa alifariki na tukamzika, hatukukufahamisha. Mtume akamwambia dulluni ala qabriha, nifahamisheni kabri yake. Walipomfahamisha, Mtume akenda akamswalia mwanamke yule baada ya kuzikwa kwa siku kadhaa pale katika kabri yake. Kwa hii ni sunna thabita, kama mtu hajawahi kumswalia maiti ende akamswalie baada ya kuzikwa, wala ujamaa, japokuwa ni jamaa watu wengi wamechelewa kumswalia, wakamswalie baada ya kuzikwa pale katika kabri. Sasa Sheikh hapa anasema ila shahrin, lakini maulama wengine wanasema haikuwekwa muda wa mwezi mmoja wala miwili katika hadithi. Katika hadithi hakuna kwamba ila shahrin, mpaka mwezi mmoja au miwili, kuonesha kwamba unaweza ukamsalia madam hujamsalia kabla hajazikwa, basi unaweza ukamsalia kwa muda wowote. Yajuzu dafnu billayli lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inafaa kuzikwa usiku. Wa hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal صلى النبي صلى الله عليه وسلم على رجل بعدما دفن بليلة. Mtume sallam alimsalia mwanamume mmoja baada ya kuzikwa usiku. Qama huwa wa ashabuhu, akasimama yeye mtume na masahaba wake. Wakana saala anhu, na alikuwa alimuulizia huyu. Faqala man hadha, nani huyu? Faqalu fulanun dufina albariha, masahaba akamwambia huyu ni fulani alizikwa usiku jana. Fasallau alayhi, wakamsalia. Rawahu al-Bukhari. Kwa hii ni dalili ya kwamba yajuzu muislamu kuzikwa usiku. Wa wajhu dalala annahu lamma sa'ala an sahibi alqabri qalu dufina albariha ay fi al-layl. Wajhi wa kutolea dalili hadithi hii ni kwamba Mtume sallam alipomuuliza mwenye kabri kwamba man hadha, huyu ni nani, wakamwambia alizikwa usiku. Falam yunkir alaihim dhalik, Mtume hakuwakataza hilo, kwani kwa nini amezikwa usiku, hakungojelewa mpaka asubuhi au mchana. Hii ni ikrar. Mtume sallam akawafanyia ikrar kwamba inafaa. Wadufina Abu Bakr radhiyallahu anhu billayl, pia Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu alizikwa usiku. Akhrajahu al-Bukhari raqmu 1387. Kwa inajuzu muislamu kuzikwa usiku, lakini Sheikh Albani rahimahullah katika Ahkamul Janaiz anasema ikiogopewa kwamba watakaohudhuria katika kumsalia maiti yule ni wachache, ni wachache watakaohudhuria usiku. Kwa hiyo hapo yajuzu kucheleweshwa mpaka aswaliwe mchana ili kukithiri wale watakaomswalia, sababu swala ya usiku si wote watakaokuja katika huku wakaja kumzika huku wakaja kumswalia, watu kutoka Kisauni na kafyu hii hakuna atakayekuja.
Unaona? Lakini akiswaliwa mchana, akizikwa mchana, watu watakuwa wengi, na ndivyo inavyotakiwa. Kila watu wanapokithiri ndipo dua za wanazoombewa maiti zinakuwa nyingi, maiti anapata manufaa kwa dua zile. Kwa hiyo kuzikwa mchana ni aula kuliko kuzikwa usiku, pamoja na kwamba yafaa, lakini kuzikwa mchana kwa maslahi haya ya kukithiri watakaomuombea na kumsalia ni aula kuliko kuzikwa usiku. Jaa an-nahyu 'ani salati 'inda tulu'i shamsi wa qiyamiha wa ghurubiha. Hapa aliposema ni makruhu kuzikwa maiti jua linapotokeza asubuhi na jua linapozama jioni na jua linaposimama na mbingu sawa sawa. Hizi ni nyakati tatu ambazo ni makruhu kuswaliwa jeneza. Jaa an-nahyu 'ani salati 'inda tulu'i shamsi wa qiyamiha wa ghurubiha fi hadithi Uqbah ibn Amir radhiyallahu anhu qal, imekuja makatazo ya kumsalia maiti jua linapotokeza asubuhi na jua linaposimama katika mbingu mchana na wakati wa kuzama jua. Makatazo hayo yamekuja katika hadithi ya Uqbah ibn Amir radhiyallahu anhu qal, thalathu sa'atin kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yanhana an nusalli fihinna wa an naqbura fihinna mautana. Nyakati tatu alikuwa Mtume wa Allah sallam akitukataza kusali katika nyakati hizo au kuzika maiti wetu katika nyakati hizo. Ametukataza kuwasalia maiti au kuwazika maiti katika nyakati hizo. Wakati wa kwanza, hina tatlu'u shamsu bazigha hatta tartafi, wakati jua linapotokeza hali ya kudhihiri mpaka lipande kiasi cha mkuki, pale wakati wa salatu dhuha, pale ndiyo yajuzu kumsalia maiti. Lakini pale jua linapotoka tu, ndio hiyo kwamba imekatazwa kumswalia maiti hatta tartafi, mpaka lipande jua. Wa hina yaqumu qaimu dhahira hatta tamila shamsu, na wakati linaposimama qaimu dhahira mpaka lipenduke lile jua. Qaimu dhahira ndiyo hiyo jua likiwa sawa sawa na mbingu, wakati ule wa mchana ule saa 6 pale au saa 6 na dakika 5 na dakika 10, ule ndio hina yaqumu qaimu dhahira, mpaka kidogo lipite kidogo, ile jua limepondoka kidogo, laenda kwenda wakati wa dhuhuri, pale inafaa. Wa hina tadhayafu shamsu lilghurubi hatta taghrub, na wakati jua linapokwenda kuzama mpaka lizame kabisa. Likishazama ule ni wakati wa maghrib, yajuzu pale, lakini kabla halijazama, wakati ndio linakwenda kuzama, huo ndio wakati ambao imekatazwa kumsalia na kumzika maiti Muislamu katika nyakati hizo tatu. Rawahu Muslim. Qawluhu wa yusannu al-isra'u biha duna al-khabab, wa yusannu al-isra'u biha duna al-khabab, ni sunna kumuharakisha, kuliharakisha jeneza bila uharaka mkubwa. Wa yusannu al-isra'u biha duna al-khabab, ni sunna kuliharakisha jeneza duna al-khabab, bila haraka ile kubwa sana ya kukimbia. Wayukrahu julusu man tabi'aha hatta tudha'a 'ala al-ardi lidafni, ni makruhu kukaa mwenye kulifuatisha jeneza mpaka liwekwe katika ardhi lidafni, kwa ajili ya kuzikwa. Wayakunu tabi'u laha mutakhashi'an mutafakkiran fi maalihi, na anakuwa mwenye kufuatisha hilo jeneza ni mwenye kufanya khushuu, mnyenyekevu, mwenye kufikiria naye mwisho wake. Wayukrahu tabassumu watahaddathu fi amri dunya, na ni makruhu kutabasamu na kuzungumza katika mambo ya dunia wakati wa kulipeleka jeneza pale katika makbara. Ni makruhu kutabasamu watu na kuzungumza katika mambo ya dunia. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, yustahabbu al-isra'u biha duna al-khabab wa huwa sur'atu shadida, ni sunna kuliharakisha jeneza duna al-khabab. Al-khabab ni haraka hiyo kubwa.
Ni sunna kuliharakisha jeneza, yani tangu kumtayarisha maiti, kumuosha, kumvalisha sanda, kumswalia, kwenda kumzika. Mambo haya yatakiwa yawe haraka haraka kwa hadithi ya Mtume sallam hii itakayokuja hapa, lakini sio haraka ile kubwa ya kwenda naye mbio. Lima fiha min ta'arrudhi aljanaza lisukut, sababu ndani yake haraka hiyo kubwa ina kusababisha lile jeneza kuanguka, linaweza likaanguka watu jinsi wanavyokwenda nalo mbio katika mazishi. Hiyo sio sunna hiyo. Sunna ya kuharakisha ni tangu wakati wa kumuosha, kumvalisha sanda, kumsalia, watu wasimcheleweshe. Ina maana watu wasimcheleweshe maiti wakamweka sana mchana mzima amewekwa tu maiti. Hiyo ndio haitakiwi katika Uislamu. Si kwamba watu watoke naye mbio hapa. Qala lima fiha min ta'arrudhi aljanaza lisukut, sababu ndani yake kuna kusababisha jeneza kuanguka, wa ta'arrudhi hamiliha lidharar, pia kusababisha wenye kulibeba madhara. Sasa hivi bahati mbaya majeneza mengi yanabebwa na wale wavutaji bangi. Sijui kwa nini wale wavutaji bangi ndio wanabeba majeneza wakatoka nalo mbio. Sio hivyo. Kwa nini sisi hatubebi? Kwa nini tuwaachia wale? Majeneza mengi wanaobeba ni wale. Sasa ndio wanaofanya hivi, wakenda nalo mbio wakakimbizana pale mbio kweli kweli, mbio hasa. Sasa sio hivyo, sio maana ya hadithi asri'u bil janaza, ni kwamba ni kumharakisha maiti asicheleweshwe, ndio maana asri'u bil janaza. Liqauli sallam asri'u bil janaza fa in taku salihatan fa khairun tuqaddimunaha ilayhi wa in taku siwa dhalik fa sharrun tad'unahu an riqabikum. Mtume anasema harakisheni jeneza, fa in taku saliha, likiwa ni jema, ikiwa huyo mtu ni mwema maiti, fa khairun tuqaddimunaha ilayhi, mnamtangulizia khairi, anakwenda kwenye starehe zake huko katika barzakh. Wa in takusiwa dhalik, ikiwa si mwema huyo maiti, fa sharrun tad'unahu an riqabikum, ni shari mnaiondoa katika shingo zenu, pia mpelekeni haraka, lakini sio maana ya mbio kutoka naye mbio. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa man tabi'a al-janaza fa innahu la yaq'udu hatta tudha 'ala al-ardi, anayefuatisha jeneza hatakaa mpaka liwekwe juu ya ardhi, yani pale katika kabri. Wa man tabi'a al-janazata fa innahu la yaq'udu hatta tudha'a 'ala al-ardi, mwenye kufuatisha jeneza hatakaa huko njiani barabarani, apumzike kwanza, hatakaa mpaka liwekwe juu ya ardhi, yani katika kabri. Lihadithi Abi Sa'id radhiyallahu anhu wa fihi wa man tabi'aha fala yaq'ud hatta tudha'a, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mwenye kufuata jeneza asikae mpaka liwekwe katika kabri. Yakunu tabi'u liljanaza mutadhakkiran almauta wa ma ba'dahu, anakuwa mwenye kufuatisha jeneza ni mwenye kukumbuka mauti na yaliyo baada yake. Yakunu tabi'u liljanaza mutadhakkiran almauta wa ma ba'dahu, anakuwa mwenye kufuata jeneza ni mwenye kukumbuka mauti na yaliyo baada yake. Kila ambaye anafuata jeneza anabeba maiti na wale wengine wako nyuma au mbele, kila mmoja awe anakumbuka mauti na yaliyo baada yake katika neema, starehe au adhabu. Mubtaidan anil ghafla watashaghuli bi shay'in min umuri dunya, hali ya kuwa ni mwenye yuko mbali na ghafla, kughafilika na mauti, na pia yuko mbali na kujishughulisha na jambo lolote katika mambo ya dunia. Kila anayepeleka maiti, aidha amelibeba au yuko nyuma au mbele, kila mmoja awe anashughulika na kukumbuka mauti, kwa maana yeye kuna siku yake atabebwa kama alivyobebwa maiti huyu, na kila mmoja katika sisi kuna siku yake atabebwa hivyo hivyo. Hasa kila mmoja anatakiwa afikirie hivyo bila kusema lolote, bila dhikri yoyote wala kusema lolote, kila mmoja afikirie. Lakini sivyo tunavyofanya leo, sivyo tunavyofanya hii leo.
Hapa shekhe huko nyuma anasema bila ni makruhu kucheka, ni makruhu kuzungumza. Mambo haya ndiyo yanayofanywa, mambo haya ndio yanayofanywa sasa hivi. Watu wanakwenda wanapeleka jeneza, lakini wameghafilika na mauti, pamoja na kwamba maiti yuko migongoni mwa watu, lakini kuna wengine ghafla imepima, pamoja na kwamba wanaona jeneza, lakini hivyo hivyo ghafla imeingia, wanapigana, vipi, maona jana ile uliona Manchester maiti yuko juu ya shingo, watu wanacheka na masimu yao na mazungumzo ya dunia, jinsi tulivyoghafilika na mauti, pamoja kwamba jeneza liko juu pale ya migongo, lakini tumeghafilika sana na jambo la mauti. Haya mambo ya kucheka ndiyo sana, mazungumzo pale. Kuna mmoja katika salaf alimuona mtu mmoja anacheka, akamwita, wewe wacheka hapa katika makbara, sizungumzi na wewe tena, wacheka hapa katika makbara, ndio mahali pa kukumbuka mauti, wewe wacheka hapa, sizungumzi na wewe tena. Lakini wapi tunafanya hivyo? Tutafuata wapi sunna hiyo ya salaf? Watu wengine wamekaa mabarazani kule kikoani pale, mazungumzo yani kama hawapo katika makbara, kama mbele yao hakuna maiti, hakuna makaburi, wanazungumza kama hao hawatakufa na kucheka na nini. Jinsi tulivyokuwa ghafla kubwa na mauti. Kama hutakumbuka pale katika makbara mauti, utakumbuka huko mjini, ndio zaidi utakuwa na ghafla. Qauluhu wa yustahabbu an yudkhilahu qabrahu min indi rijlaihi in kana ashala, ni sunna kumuingiza maiti katika kabri yake kwa upande wa miguu yake, in kana ashala, ikiwa hilo ni jepesi zaidi. Wa yustahabbu an yudkhilahu qabrahu min indi rijlaihi in kana ashala, ni sunna kumuingiza maiti katika kabri yake kwa upande wa miguu yake ikiwa ni sahali zaidi. Wayukrahu an yusajja qabru rajulin, ni makruhu kufunikwa kabri ya mwanamume. An yusajja, kufunikwa ile shuka kabri ya mwanamume. Wala yukrahu lirrajuli dafnu mra'atin wa thamma mahramun, na si makruhu kwa mwanamume kumzika mwanamke na hapo pana maharamu yake. Wala yukrahu lirrajuli dafnu mra'atin wa thamma mahramun, si makruhu kwa mwanamume kumzika mwanamke na hapo pana maharamu yake. Qala yadullu liidkhali almayyit alqabra min indi rijlaihi ma rawahu Abu Dauda fi sunanihi biisnadin sahihin an Abi Ishaq qala, dalili ya kumuingiza maiti katika kabri kwa upande wa miguu yake, dalili yake ni hadithi aliyopokea Abu Dauda fi sunanihi biisnadin sahihin an Abi Ishaq qala awsa al-Harithu an yusalli alayhi Abdullah ibn Yazid fasalla alayhi thumma adkhalahu al-qabra min qibali rijlai al-qabri wa qala hadha min as-sunnah. Aliusia al-Harith amsalie Abdullah ibn Yazid, yani Abdullah ibn Yazid awe imamu wake. Fasalla alayhi, akamsalia. Thumma adkhalahu alqabra min qibali rijlai alqabri, kisha akamuingiza katika kabri kwa upande wa miguu ya kabri. Wakala, akasema hadha minas sunna, hii ni katika sunna. Kwa maiti anaingizwa upande ule ambapo miguu yake itakuwa imeelekea, haingizwi upande huu wa kichwa chake kitakapokuwa, anaingizwa upande wa miguu yake. Kichwa kitakuwa huku, miguu itakuwa huku, anaingizwa kwa huku, sawa Ndio kuingizwa min qibali rijlai alqabri. Waqala hadha min as-sunna, akisema hii ni katika sunna. Wayadullu lidafni ar-rajuli al-mar'ata ma'a wujudi mahramiha amru an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Aba Talhata bin nuzuli fi qabri bintihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akhrajahu al-Bukhari. Dalili ya kuzika mwanamume kumzika mwanamke pamoja na kuwepo maharamu yake, inajulisha hilo. Dalili ya hivyo ni amru nabii sallam Aba Talha, Amri ya Mtume sallam alipomwamrisha Abu Talha kushuka katika kabri ya binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhrajahu al-Bukhari. Wanaume ndio wanaosimamia mazishi ya wanaume wenzao, wanawake pia wanazikwa na wanaume. Sasa je, mwanamume anaweza akashuka akaingia katika kabri kama yule mwanamke si maharamu yake? Naam, yajuzu. Dalili ni hadithi hii. Mtume sallam katika mazishi ya binti yake mmoja aliuliza, nani ambaye lam yuqari fi laila, nani hajamuingilia mke wake usiku uliopita? Aliwauliza masahaba pale katika kabri, nani ambaye lam yuqari fi laila? Sababu ni sunna kama mtu amemuingilia hali yake usiku na leo kuna mazishi ya mwanamke, huyu aliyemuingilia hali yake usiku asishuke katika kabri. Ni sunna, eh? Ni sunna asiingie katika kabri, waingie wengine ambao hawajafanya kitendo kile cha ndoa. Sio zinaa, kitendo cha ndoa amefanya na mke wake, huyu sio sunna leo aingie katika kabri kama mazishi ni ya mwanamke, anayezikwa ni mwanamke. Kwa Mtume akauliza, nani ambaye hajafanya jimaa jana usiku? Abu Talha akasema ndiyo mimi. Mtume akamwambia hashuka katika kabri umpokee huyu binti. Kwa hii ni dalili ya kwamba mwanamume anaweza akamuingia katika kabri, lakini maa wujudi maharamiha, Sheikh Hazan, pamoja na kupatikana maharamu yake pale, awe yupo maharamu wa huyu mwanamke awepo pale na atoe ruhusa, kama Mtume alivyomruhusu. Kwa huyo mahram naye atoe ruhusa kwamba ingia wewe, pamoja na kwamba si maharamu yako huyu mwanamke, ingia. Kwa hiyo inajuzu mwanamume kumzika mwanamke pamoja na kwamba si maharamu yake. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.